Ingekuwa jambo la kustahili, sijui ningekuwa wapi. Ingekuwa sababu ya matendo, sijui ningekuwa nani. Asante.
Ndani ya Longa Media. Jina langu ni Eventus Mgala. Baada ya muda mrefu tulikuwa tumezama, lakini tumeibuka tena, na siku ya leo niko na mazungumzo kabambe sana na msanii mmoja wa Injili. Na kabla tujaanza, wacha nimshukuru kwanza manager wangu anaitwa Rapson Oga. Ule kijana amefanya kazi mzuri hapo. Nilikuwa mashinani kidogo, lakini niliona alijaribu. Ukiangalia hapo TikTok hapo Rapson alijaribu, tumpe kongole. Kwa hiyo moja kwa moja namkaribisha mgeni wetu, karibu sana.
Asante.
Yes, sasa tutuambia kwa majina, wewe unaitwa nani?
Naitwa Lydia Ronald. Mi ni gospel artist.
Oh, gospel artist.
Yes.
Sasa hii safari yako ya muziki ulianza lini?
Nilianza kitambo nikiwa mdogo, lakini kuna before nakumbuka nilikuwa naimba secular hapo nikiwa mdogo, but nikifika class 4, 5, class 4 hapo challenges za life zikani push tu mwenyewe nikaingia.
Ndio. Yeah. Uwepo wa Bwana ukakuingia.
Yes, and then hata uwepo wa Bwana, na pia nilikuja nika realize that siwezi move bila Mungu.
Oh.
Nikaanza kupenda Mungu hivyo, but before that nilikuwa naimba secular shule.
Ndio.
Hapo ndo nilianza kupenda Mungu nikijikeep hope juu life hapo nilichange kabisa, nikaanza pia mimi nikakimbilia Mungu hapo.
So ulisema ukiwa mdogo, ule ushairekodi ngoma kwanza that time? Ukiwa mdogo ulirekodi, ulienda studio ama ulikuwa unaimba tu zile za kanisa?
Sikuwa naimba kanisa na sikuwa napenda pia kwenda kuimba gospel. Hata nilikuwa nasikia naona watu wakisikiza nyimbo za gospel naona ni washamba. Lakini nikiwa shule nilikuwa naimba secular na dance, nilikuwa nasoma Thika Road.
Oh, we ni mtu wa huku Thika Road.
Yes, nikiwa hapo nilikuwa napenda kudance sana na naimba secular sana. But wakati life ili change, family issues na family, nikajikuta life ikanichapa sana na ninajua mimi nilikuwa first born.
Ndio. Ulikuwa first born, but unajua watu huangalia first born sana.
Yes. Yes. After hapo nikaona nikajikuta ninapenda Mungu, nikaanza kurudi side ya Mungu sasa. Hapo ndo life ili change, nikaingia gospel, nikaanza kumtumikia Mungu, akanipa hope na life yangu ikaanza kuchangia hapo.
Unajua safari ya Injili inakuanga na mambo mengi kabisa. Hata tukirudi kwenye Biblia kuna wakati pale Yesu alikuwa anajaribiwa, ilikuwa siku 40.
Yes.
Akamwambia sijui badilisha mkate, abadilishe mambo kama hayo. Je, ushaipitia challenge kama hiyo? Mtu anakuambia, anakuvuta kwenye siku, anakuambia Lydia, Lydia, huku kuna mazuri, Lydia, huku kuna magari, Lydia, there's life. Wachana mambo ya Mungu yakae.
Yes, nishaipata watu wengi. Ile surrounding yenye nakuwa, unakutana na watu wanakuambia sasa secular iko na pesa. Mi siimbi kwa sababu mi nataka pesa. Naimba kwa sababu nataka mi nikisha pass message hiyo imenitoka.
No.
Sitaki kuimba kwa sababu nataka kupata pesa. Ningekuwa nataka kupata pesa singekuwa nafanya kazi usiku, nifanye kazi mchana. Juu usiku nina work kazi ingine, mchana pia nafanya kazi ingine. Nina manage hizi kazi zote ni
Unajua kidogo tunasema usiku na una work, mchana una work. Sasa familia yako unaipea time ipi sasa?
ile chance kidogo nimepata ndio nina spend now.
Hauoni kwamba uwadhulumu kidogo?
Hapana.
Ama wanakuelewa?
Hata wananielewa, walikuja wakanielewa. Because sana nisipofanya.
Unasema familia inakuelewa?
Yes.
So far uko na ngoma ngapi?
Niko na mbili.
Mbili zenye umerekoda.
Yes. Zenye nimerecord na nimeshoot.
Umeshoot.
Yes.
Umeshoot wapi na nani ule?
Ngoma ya kwanza nilirecord kwa Jackie B, ya pili kwa Kamide.
Na video?
Video pia ni Kammedia, ya kwanza ni Kammedia.
Unaweza tuambia ulitumia hela ngapi ama tubane?
Nimetumia pesa ya kwanza nilitumia like 50,000, ya pili ni 50-50, audio plus video shooting.
Hii 50.
Video shooting. So una plan kutoa ngoma ngine iko nini?
Ngoma ingine iko. Yes.
Jikoni una na management gani hiyo?
Oh, iko bado sijaingia studio, lakini nikipata pesa ndio nitaenda nijue ni lebo gani nitaingia.
Ama na lebo gani? Hey.
Management.
Unajua umenishtua, wewe ni upcoming lakini unatumia 50,000. Eh? Kuna ndugu yako siwezi mtaja, hajafika hapo, lakini sitaki ugomvi na yeye.
Yes, unaona most kazi yenye ninafanya.
Nimeona hii video yako ile iko sawa kabisa, nimeanalyze.
Yes.
Unajua mimi manager wangu anatumianga kwanza. For example, mimi siwezi kubali tu interview.
Yes.
Lazima unitumie nione kazi yako, nikacheki shooting iko sawa, shots ziko sawa, long shot nini, editing iko sawa. Hata sisi tuko na management, tunaweza kushawishi kidogo, lakini tutaongea nyuma ya kamera.
Okay.
So watu wanaweza kupata aje kwa mitandao?
Lydia Ronald, Facebook, Instagram pia niko, lakini YouTube niko Lydia Ronald. Enda pale subscribe, watch ngoma zangu.
Na kitu kama Spotify, Mdundo.
No, sijajiweka bado.
Na mi naweza kwa advice, follow those channels, Spotify kule, weka mziki yako watu usikize.
Okay.
Do you send to radio stations? Unaandikia kwa email?
No, sijaifanya hivyo.
Ah, sasa hiyo time yako utaniita mbaya, like sijui kama unachaguliaje. So unafaa reach out watu kama hao, unasikia, unawaandikia email, unasikia mimi ni msanii. Cause this the way unaweza jiuza peke yako, cause hii muziki yako inafaa ikulipe tena, si ndio?
Yes.
Itafika time ikuwe full time.
Yes.
Bora tu ushikilie lane, kama ni Ukristo ni Ukristo. Unajua ukiwa hivyo utakuwa na value yako. Unajua ukiwa tu Christianity ama secular, so ume maintain tu hivyo, si ndio?
Yes.
Hatujasikia sauti yako, utaweza tupea tu line moja ama mbili?
Oh, kwa songs zenye nimefanya ama song nyingine?
So mtu yoyote tu bora tujue ni msanii. Unajua tu ukienda kwa mpishi anakupikia unakula. Ukienda kwa mkulima atakupea matunda, lakini msanii sana sauti yako. Je, watu wanajuaje huyu ni Lydia?
Okay. Oh, wimbo gani?
Wembe. Hata wewe msanii yoyote tu bora tu sauti tu tumeisikia.
Ingekuwa jambo la kustahili, sijui ningekuwa wapi. Ingekuwa sababu ya matendo, sijui ningekuwa nani. Asante Yesu kwa neema yako, wokovu nimepata bure. Asante Yesu kwa neema yako. Kufa ningekufa jalalani, ungenipata nikila uchafu msituni, wangenitupa niishi na wanyama.
Ah, sauti ipo, mshororo ipo, umepanga sawa kabisa. Mimi naambia watu wafike kwa channel yako kwa subscribe, wa like and share and God bless you.
Yes. Yes.
Uko na ujumbe wote ama from the kwanza, what your favorite verse kwa Bible?
Ziko mingi, nitachoose. Kuna yenye naweza choose.
Tupe tu yoyote tu, wewe unaweza choose tu yoyote. Mimi kama yangu.
Okay, ile mahali penye mi huwa napenda penye inanipa hope ni pale penye wanasema God is always with us.
God.
Tuzidi, yes. Tujipee moyo na hawezi tuacha. Hiyo ndio ina keep maisha yangu inasonga mbele.
Na hii Bwana Yesu ndio mchungaji wetu, tulisha katika majani mabichi.
Yes.
So watu wa subscribe kwa channel yako.
Lydia Ronald, subscribe, ni support pale. And then niko na songs mingi sana nitatoa. Tusonge mbele pamoja. Yes.
Mimi nasema kwamba ni shukrani kabisa kwa kukubalia kufanya interview na sisi. God bless you. Utaenda viwango vingine. Watu wengi ni masalimia wameenda. Si wewe wa kwanza, utaenda mbele kabisa.
Yes.
Mi kwanza nishukuru kwanza Oga Rapson pale Double R Music. Right now ndio manager wangu. Ukitaka kunipata unaipitia kwake kwanza, naangalia kazi yako, ndiye ananipitia. Unasikia? Sasa you must follow the procedure. Kama ni swali lingine, Tutaweka namba yake hapo chini, utaiona na mambo itakuwa sawa. Jina langu ni Eventus Mgala, hii ni Ilonga Media. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bye bye.